Hebu tuambie wewe umeonaje game ya leo?
Cha kwanza. Cha kwanza.
Ndio.
Azam amejituma. Second half Azam amejituma.
Amejituma Azam.
Lakini cha pili, Ibenge was very tactical. Sabu ya kumtoa Silali Zidane akampeleka Saaduni. Was very tactical.
Ndio.
Ule upande Kapombe alikuwa amechoka. Saaduni tangu plani ya kwanza ya mwanzo kabisa ya mchezo, Azam alikuwa anafanya long balls plan. Anapoka mpira, anapiga mipira mirefu nyuma, amegonga mabeki wa Simba, winga wanakimbia. Ndio maana tangu mwanzo alianza juu Silali Zidane, chini akaanza Nado ili wakimbie. Simba mwanzo alifanikiwa kuzuia mipira. Baada ya kutoka Zidane, kosa ambalo mimi Kosa ambalo mimi nadhania Matola kwa uwezo wangu, kwa ufikiri wangu alifanya ni sababu ya kupunguza kiungo wa chini.
Zunguka dogo.
Ile sababu nadhani alizingua. Kwa sababu kama unaona baada ya kutoka yule nani Kante, ameacha uwazi kwa Saaduni kukimbia. Akapata room kubwa sana kukimbia. Pasi mbili kama unaona long balls zote. Wa Saaduni amekimbia, anapiga, anakaa chini, anaweka mali, watu wanaingia.
Wanaosema kwamba Kapombe ameshazeeka wako sawa?
Actually yes, yani hiyo haipingiki. Bado ni he's a good player. Ila sio mchezaji wa kutumainia kwenye games kubwa.
Kwenye game kama hizi.
Kwenye game kama hizi unaweza ukaona kukutana na kijana mdogo ameweza kumkimbiza.
Kwa yale maneno ya Ahmed kwamba kuna timu inagawa utamu. Sasa tumeshaijua ni timu gani?
Iko wazi timu gani inagawa utamu. Mpaka hapa tukubaliane Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Mpaka hapa Yanga bingwa.
Sio kama mapema sana.
Sisi hata kama tukitoa sare na mwingine yoyote mbele yetu, tuna pointi 6 kwake. Ametushikia. Za uhakika.
Kwamba mna uhakika pointi 6 mnachukua
Sasa kwa mpira huu aliocheza Simba. Tukutana naye sisi, kuna tano nyingine.
Tano?
Nyingine.
Mkono.
Mkono mwingine. Sio kwa mpira aliocheza yeye.
Mpira unadunda lakini.
Sio kwa Yanga.
Kwa Yanga mpira unafanyaje?
Mpira unadunda labda akicheza na Man City, na Barcelona, sio na Simba.
Man City
Brother, Yanga unaiona ikiwa na Mamelodi. Mpira umedundia ndani, yani haujadunda kwa Yanga, umedundia ndani kwa Mamelodi. Sio kwa Yanga.
Hebu tusikitike kidogo. Inaonekana Simba wako hoi kabisa.
Tabani.
Wanapumulia yes.
Sasa tunashindwa kuelewa. Shida ni Mangungu, shida ni Mo, shida ni kocha, shida ni wachezaji.
Lakini sio wamefukuza kocha.
Wamefukuza kocha, wiki imepita tu. Leo amechukua chuma mbili. Nyeupe kabisa.
Wakutana na Yanga hapo wanakula ngapi tena?
Kama leo yuko ni sisi. Ratiba isingesogezwa mbele. Sisi mbona wao hivi? Kaka, mbona wangeuana?
Msiba.
Msiba.
Tungezika, tungesafirisha.
Yaani ukitaka kujua kama ni watu wa ajabu. Mwenyekiti aliambia fumbeni macho tuombe, akakimbia.
Asante.